Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayat wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati al-Islam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya ikhwatul iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rahma kipenzi cha umma ambaye sio mwingine ila yeye ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nakuombeni wote waliokuwa mbali, insha Allah sogeeni katika muhadhara huu. Kama mnasikia sauti hii, insha Allah nakuombeni msogee katika viwanja hivi. Semeni insha Allah, semeni tena insha Allah, semeni tena insha Allah. Na nyinyi mlokaa kule, basi insha Allah nakuombeni mje kukaa hapa ili tuendelee na mawaidha insha Allah. Hii ni jamaa, tusije tukakaa kama mafungu ya nyanya. Maanake mafungu ya nyanya kuna fungu lilonona ambalo ni 1000, huku kuna fungu la 500. Sasa nyie mnakaa huku mnajitenga tenga, mnajitenga nini? Mnaogopa nini sasa? Ndugu zangu katika imani, inatakiwa tumwombe Allah tabaraka wa taala, inatakiwa tumwombe Allah subhanahu wa taala kwa majina yake. Allah tabaraka wa taala anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yalhaduna fi asma'ihi sayujizna ma kanu ya'maluna. Allah anasema ndani ya Quran, walillahi al-asmaul husna, Allah ana majina mazuri, fad'uhu biha, basi muombeni kwa hayo majina mazuri. Wadharu alladhina yalhaduna fi asma'ihi, na wale ambao wanaokataa na kupinga majina yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, sayujizna ma kanu ya'maluna, basi watakuja kuhesabiwa kwa yale walioyatenda. Ndugu zangu, hii ni kauli ya Allah. Allah anasema Allah ana majina mazuri, basi muombeni kwa hayo majina mazuri. Na wale ambao wenye kupinga majina ya Allah tabaraka wa taala, wenye kukataa majina ya Allah subhanahu wa subhanahu, basi watakuja kuhesabiwa kwa yale waliyoyatenda.
Tunatakiwa tuamini ya kwamba Allah ana majina mazuri kama ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku, ya Qudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir. Majina ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, majina ya Allah, Allah ana majina mazuri. Allah akatuamrisha tumuombe yeye Allah tabaraka wa taala kwa hayo majina mazuri, lakini leo hii kuna baadhi ya Waislamu wanakwenda kuombewa kwa manabii feki, na hao manabii feki wanakwenda kuwaombea hao Waislamu kwa majina ambayo si ya Allah tabaraka wa taala. Hayo ni madhambi. Na kuna watu leo hii wanajiita manabii, manabii feki, hali ya kuwa nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema ndani ya Quran, ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina wa kana Allahu bikulli shay'in alim. Allah anasema ma kana Muhammad, huyu Muhammad, aba ahadin, sio baba wa yoyote, min rijalikum, katika waume zenu, walakin rasulullahi, lakini yeye ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyina, na ni mwisho wa manabii, wa kana Allahu bikulli shay'in alim, na ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni kauli ya Allah. Allah anasema ma kana Muhammad, huyu Muhammad, aba ahadin, si baba wa yeyote, min rijalikum, katika waume zenu, walakin rasulullahi, lakini yeye ni mtume wa Allah, wa khatama nabiyina, na ni mwisho wa manabii, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad. Sallu ala nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwat al-iman, inatakiwa tuamini ya kwamba Mtume Muhammad yeye, aya hiyo Allah ameteremsha kuwaambia wanawake. Allah akiwaambia wanawake ya kwamba Mtume Muhammad, Allah anawaambia wanawake, enyi wanawake, Mtume Muhammad si baba wa yeyote katika waume zenu, bali ni mtume wa Allah na ni mwisho wa manabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwisho wa manabii, na Allah ndiye mjuzi wa kila kitu. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwisho wa manabii, lakini leo hii kuna watu wanajiita manabii, hajakuwa nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume mwenyewe anasema la nabiyya ba'da, hakuna nabii baada yangu mimi, hakuna nabii baada yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo hii watu wanajiita manabii na baadhi ya Waislamu wanakwenda kuombewa kwa hao manabii ambao ni manabii feki, manabii wa michongo, manabii wa uongo. Njaa zile zilikuwa tumboni, wakazihamisha moja kwa moja wakazipeleka kichwani, wakasema sasa ili tupate hela, ngoja sisi tujiite manabii. Sasa wakawa wanajiita manabii. Ndugu zangu katika imani, na Muislamu yeyote atakayekwenda Yoyote Muislamu yoyote atakayekwenda kuombewa kwa hao manabii hao wanajiita manabii, basi atakuwa amempinga Allah tabaraka wa taala, atakuwa amemkadhibisha Allah subhanahu wa subhanahu, atakuwa amemkufuru Allah. Maanake Allah anasema walladhina kafaru awliyauhum at-taghut. Allah anasema innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juluda ghayraha liyadhuqu al'adhab inna Allaha kana azizan hakima. Allah anasema innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale waliokufuru na wakapinga aya zetu, sawfa nuslihim nara, wataingia katika moto. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juluda, na wale ambao watakaoungua zile ngozi zao zitakapoungua mpaka zitakapoiva, maana ngozi zitaungua zitaiva, zitakapoiva Allah atabadilisha ngozi zao, atawapa ngozi nyingine. Badalnahum juludan, atawabadilishia ngozi nyingine. Hali yadhuqa aladhab, ili waonje adhab. Inna Allaha kana azizan hakima, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao wenye kupinga aya za Allah wataingia katika moto, na wakati ngozi zao zitakapoungua basi watabadilishiwa ngozi nyingine ili waonje adhabu ya Allah. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Wale ambao Waislamu watakaokwenda kuombewa kwa manabii feki, manabii wa uongo, manabii wa michongo, Muislamu atakayekwenda kule atakuwa amemkufuru Allah na amepinga aya za Allah. Manake Allah anasema nabii wa mwisho ni nabii nani? Ndio nabii wa mwisho. Alafu yeye anaenda kuombewa kwa hao manabii feki. Au utakuwa unamaanisha nini? Yaani wewe utakuwa unaamini unabii unaendelea, lakini Allah anasema ndani ya Qur'ani unabii hauendelei. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nabii wa mwisho. Yeye mwenyewe anasema la nabiyya ba'da. Mtume anakataa, anasema hakuna nabii baada yangu mimi, hakuna nabii baada yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muislamu yeyote atakayekwenda kuombewa kwa wale manabii feki, manabii wa uongo, manabii wa michongo, basi atakuwa amemkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwamba unabii unaendelea, lakini Mtume anasema kwamba hakuna nabii baada yake Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye anasema Allah subhanahu wa ta'ala amejalia udhalili na unyonge kwa yule atakaye khalifu amri yangu mimi.
Na maana wewe ukikhalifu amri ya Mtume utapewa udhalili na unyonge. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo hawa manabii feki wanaomba kwa jina ambalo si la Allah tabaraka wa taala, na Waislamu wanakwenda pukapuka, wanakwenda tu wanakwenda kwa manabii feki, manabii wa uongo. Kama wao ni manabii kweli, basi walete mtoto ambaye atakayetoa kutoa ile wanavyoongea wenyewe Kikristo, kuhubiri Kikristo. Kama huyo hawa wanaosema manabii watoe watoto, nampa wiki moja, maana hii inarushwa, ikisharushwa yeye anasikia. Nataka niwaambie hivi, kama nyinyi manabii kweli, nawapeni wiki moja, na nawapeni wiki moja, mtoe watoto ambao watakaohubiri Kikristo. Allah anasema fa in lam tafalu, kama hamtoweza, wala tafalu, basi hamtoweza tena. Kama hamtoweza basi hamuwezi. Fattaqu an-nar allati, basi uogopeni moto ambao, fattaqu an-nar allati waquduha an-nasu wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, ulioandaliwa kwa ajili yao makafiri. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo hawa manabii ni feki, wanajiita tu manabii, lakini si manabii wa kweli, ni feki. Wanaomba kwa jina ambalo si la Allah. Mtihani kweli kweli. Allah anasema kwamba sisi tumuombe yeye kwa majina yake mazuri mazuri. Na mjue kwamba msielewe kwamba Muislamu kumwombea asiyekuwa Muislamu hairuhusiwi. Yaani Muislamu kumwombea asiyekuwa Muislamu inaruhusiwa, ila yule asiyekuwa Muislamu akimwombea Muislamu kwa jina ambalo si la Allah, yule asiyekuwa, narudia tena mnielewe vizuri, mtege masikio msije mkanielewa vibaya. Haya, Muislamu, wewe nianze mwanzo ili mnielewe. Muislamu kumwombea asiyekuwa Muislamu imeruhusiwa. Muislamu kumwombea asiyekuwa Muislamu imeruhusiwa, ila yule asiyekuwa Muislamu akamwombea Muislamu kwa jina ambalo si la Allah, yaani asiyekuwa Muislamu, nielewe, asiyekuwa Muislamu kumwombea Muislamu kwa jina ambalo sio la Allah hairuhusiwi. Mnifahamu vizuri? Kwa nini nimesema Muislamu kumwombea asiyekuwa Muislamu imeruhusiwa?
Hivyo? Ndio hivyo. Kwa sababu yule asiyekuwa yule Muislamu yule anaomba kupitia jina la nani? Jina la nani? Jina la nani? La Allah. Ila yule asiyekuwa Muislamu kumwombea asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu kumwombea Muislamu hairuhusiwi, kwa sababu yule atakuwa anaomba kwa jina la Mungu anayemjua yeye, si ndivyo? Ndio. Kwa hiyo hairuhusiwi Muislamu kuombewa na wale manabii feki, kwa sababu wale wanaomba kwa majina ambayo sio ya nani? Sio ya Allah. Na yeye Allah anataka kuombwa kwa yale majina yake, Allahu ya Rahmani ya Wadud ya Wadud ya Dhul Arshi al-Majid ya Mubdi ya Mu'izz ya Fa'alu lima turidu as'aluka min nuri wajhika alladhi mal arkanu arshika wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika alladhi wasi'at kulla shay'in anta alladhi wasi'at kulla shay'in rahma wa ilma la ilaha illa anta ya mukhlis iqsini ya mukhlis iqsini ya mukhlis iqsini. Hiyo ni nini? Ni dua. Hii ni omba dua hii. Mngeitikia amin. Hana mshapoteza hivyo. Ni dua imeambatana na majina ya Allah ya Wadud. Ukisema Wadud, Wadud ni jina katika yale majina ya Allah 99. Wadud ni ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud ipo katika dua hiyo. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, unarudia mara tatu. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Dhul Arshi al-Majid, ya Mubdiu, ya Mu'izzu. Hiyo Mu'izzu nayo ni jina moja katika yale majina 99, Mu'izzu. Na hii dua kama mnafahamu, ya Wadud, ya Wadud, ya Dhul Arshi al-Majid, ya Mubdiu, ya Mu'izzu, ya Fa'alu lima turidu, as'aluka min nuri wajhika alladhi mal arkanu arshika wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika alladhi wasi'at kulla shay'in anta alladhi wasi'at kulla shay'in rahma wa ilma la ilaha illa anta ya mukhif ikhfini, ya mukhif ikhfini, ya mukhif ikhfini, ya mukhif ikhfini. Nataka niwapeni kisa ya hii dua. Siku moja kuna sahaba mmoja alikuwa akimtegemea sana Allah. Allah alimjalia utajiri. Sahaba huyo alikuwa akimtegemea sana Allah. Sasa alikuwa akifanya biashara zake za kutoka Maka kwenda Sham. Allah alimjalia utajiri, mashaallah. Sasa siku moja akatoka Maka akaenda Sham, na yeye lengo na makusudio kwenda katika mji wa Madina. Njiani akakutana na bedui. Sikiliza vizuri kisa hiki. Alipokutana na bedui, unajua maana bedui? Bedui ni jambazi. Nikisema bedui yani jambazi. Yule tajiri akakutana na jambazi njiani. Jambazi alikuwa amepanda Kwenye farasi na upanga wake kali kweli kweli, akamsimamisha yule tajiri, wewe simama hapo. Tajiri akasimama. Yule bedui ambaye ni jambazi akamwambia, bwana, mimi nataka mali zako, alafu nataka roho yako. Unajua maana yake? Ninataka mali yako. Yaani yule bedui alikuwa anataka mali ya yule jamaa, alafu alikuwa anataka roho, yaani alikuwa anataka muue. Da. Sasa yule tajiri kwa sababu alikuwa akimtegemea sana Allah, akamwambia sawa, si unataka mali yangu? Jamaa akasema ndio. Alafu unataka roho yangu? Jamaa akasema ndio. Akamwambia sawa, basi nipe ruhusa ya kuswali rakaa mbili tu, rakaa mbili tu, nimwombe Allah, nimlilie Allah. Yule bedui ambaye ni jambazi akamwambia, bwana, sasa wewe swali hata rakaa 100, swali hata rakaa 500, lakini mimi niko hapa siondoki. Sasa mimi nitaondoka? Mimi niko hapa na kusubiri hapa hapa, siondoki mpaka umalize. Jamaa, Allahu akbar, kenda rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, pale kwenye sijida pale akaomba dua hii: ya Wadud ya Wadud ya Dhul Arshi al-Majid ya Mubdiu ya Mu'izzu ya Fa'alu lima turidu as'aluka binuri wajhika alladhi mal arkanu arshika wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika alladhi wasi'ti kulla shay'in anta alladhi wasi'ti kulla shay'in rahma wa ilma la ilaha illa anta ya mukhifini ya mukhifini ya mukhifini. Kamaliza dua, kafika pale kwenye tahiyatu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Anaangalia vile hii, akakuta kichwa kiko pembeni, kiwiliwili pembeni. Sema tena nini tena? Jamaa si alikuwa mzima huyu, nani kamua? Maki alikuwa amekufa, kichwa kimekatwa, kichwa pembeni, kiwiliwili pembeni. Alafu akamwona mtu amevaa nguo ya kijani au kanzu ya kijani. Umuhimu wa dua. Dua hii ni nzuri sana, imeambatana na jina la Allah ya Wadudu. Wadudu ni jina ya Allah, nimeeleza, si ndivyo? Unarudia mara tatu. Kwa hiyo sisi inatakiwa tumuombe Allah kwa majina yake mazuri kama ya Wadudu, ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Maliku, ya Hakimu, ya Dhul Jalali wal Ikram, ya Rashidu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala inatakiwa tumu. Hii mada ni ndefu sana, bado simalizia hapa, natakiwa niende kwenye dalili za Kiyama, lakini sasa kwa sababu ya muda inshallah nitaishia hapa, na Allah akijalia kesho nitamalizia. Sema inshallah, sema inshallah. Wabillahi tawfiq, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtoto akiwa katika wilaya ya Kibiti mkoa wa Pwani katika mji wa Bungu. Nini ujumbe wake? Kwamba Waislamu tumtegemee la ilaha, tumtegemee la ilaha, tumtegemee la ilaha. Anasema ukimtegemea Allah fahuwa hasibu, Allah yuko pamoja na wewe. Ujumbe, hebu tutazame umri wake.
Mtoto kama huyu anatufikishia ujumbe kama huu, lakini pia akasisitiza kwamba nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad. Nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad. Ujumbe huu hata Masihu Isa mwana wa Maryam wakati anaondoka katika mgongo wa ardhi aliwahusia umma wake. Ukisoma kitabu katika vitabu vilivyopita, na si haramu Muislamu kusoma hivi: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minu kullun amanna billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadi min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake, na walomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia wameamini hayo yaliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao Waislamu na mtume wao wanasema amana billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, la yufarriqu baina ahadi min rusulihi wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Tumewaamini hao mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatutofautishi baina ya yoyote. Kwa hiyo ujumbe wa Sheikh Ramadhani leo alikuwa anachukua maneno ya manabii. Masihi Isa mwana wa Maryam aliweza kuhusia katika umma wake katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 24, akasema watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, watatoa ishara nyingi na miujiza, wakiwaambia Kristo yuko jangwani msiende, wakiwaambia yuko nyumbani msiingie, kwa maana watatokea manabii wa uongo watakaotoa ishara nyingi na maajabu makubwa. Soma kitabu cha Mathayo 21:7. Wengi siku ile wataenda kwa Bwana Yesu akimwambia, Bwana, tulifanya miujiza tukatoa pepo, tulifanya miujiza kwa jina lako. Yesu anawakataa manabii hawa, anawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu nyinyi mlio wafanyaji wa udhalimu. Shekhi ndo alikuwa anafafanua tumtegemee la ilaha kwa majina yake mazuri yenye sifa nzuri, Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, ya Shifa. Wewe unaumwa, muite Mungu usiku, ya Shifa, ya Shifa, ya Shifa. Mapenzi yamepungua ndani ya nyumba. Sheikh Ramadhani anatuambia ukiona mume amekukataa, bosi wako hakuelewi, unafanya kazi cheo hupandi, amka usiku muite Mungu ya Wadud, wewe mwenye kutia mapenzi ya Wadud. Na amesisitiza sana hapa, tusemeni la ilaha illallah. Sheikh leo ameonjesha, leo amefanya nini? Leo amefanya nini? Kesho hapa saa 8 uwanja huo umejaa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Mtoto huyu narudia tena, amefanya dua mbele ya waziri mkuu katika makao makuu jijini Dodoma, msikiti wa Gaddafi. Fanya dua kijana huyu. Leo kaja Bungu, wewe unalalalala. Inna lillahi, inna lillahi. Na.